Kutakuwa na mabadiliko ya mara kwa mara kwa usimamizi wa vyuo vikuu ili kuhakikisha kwamba havisambaratishwi kutokana na usimamizi mbaya na pia kuleta usawa na matumizi bora ya fedha. Haya ni kwa mujibu ya Waziri wa Elimu Daktari Julius Ogamba akizungumza katika Chuo Kikuu cha Eldoret wakati wa uzinduzi wa mpango mpya wa kutekeleza shughuli za chuo hicho. Waziri alisema kwamba serikali itatoa mgao wa bilioni 14 za fedha za ufadhili wa masomo ya msingi na upili wiki hii. Waziri alisisitiza kwamba serikali inatarajia mapendekezo yanayofungamana na katiba kutoka kwa kamati iliyoteuliwa kuhusisha mfumo na mkunradhi kusahihisha mfumo mpya wa kudhamini masomo katika vyuo vikuu.
And the flame of knowledge is shining in trying to ignite passion, innovation, research, commercialization, value addition, and ensuring that the students learn practical skills that they are able to apply and able to change the society they are living in.
Other universities to take a leaf from what the University of Eldoret is doing to ensure that they rationalize their programs, they rationalize their staff, governance issues are attended to, so that we can have universities that are run efficiently, that are run with integrity, that are run transparently, and that are accountable.